Tunawakaribisha wote wakubwa kwa wadogo kwa ajili ya kuzidi kuzingatia mapenzi ya Mungu nyakati hizi, ambapo kwa wakati mwingi mapenzi ya Mungu yamekuwa ni yenye mwanadamu amekuwa mwenye kuyaweka bali, na inafaa mwanadamu aweze kuyafanya yanayompendeza Mungu, aweze kufuata maagizo ya Mungu kikamilifu ambayo yako ndani ya Biblia. Na ndipo jinsi ambavyo Mungu ametupa utaratibu ni ya kwamba tuanze na maombi, halafu ndio tuweze kufanya kupiga hatua. Kwa hivyo tutaweza kuomba, halafu tutaingia moja kwa moja ndani ya uongozi wa Mungu, tumuite aweze kutujalia. Wacha na tuweze kuomba. Baba wetu uliye mbinguni, uliye mtakatifu, jina lako litukuzwe, ninakushukuru. Ni vyema kwa sababu ya kutupa muda na nafasi ya kuweza kuwa ni wenye kupeperusha sauti yako maeneo haya, neno lako, maandiko yako matakatifu. Kuwa pamoja nasi tunapoanza, uweze kutuongoza zaidi, kutuandaa zote kwa ajili ya ufalme wako, na hata wote ambao watazidi kuisikia sauti hii, Mungu zidi kuwajalia wafanane na mwanao Yesu Kristo kama ilivyo mapenzi yako. Ni katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kutoa shukrani. Amina. Kwa hivyo baada sasa ya maombi, basi tutakuwa ni wenye kuingia moja kwa moja ndani ya kitabu cha Mungu, Biblia, na kitu ambacho Yesu anaanza na kututanguliza, anasema ya kwamba tazama naje upesi, heri ayashikaye maneno ya unabii wa kitabu hiki. Kwa hivyo kitabu hiki cha Biblia kina maneno ambayo Mungu anataka yakae ndani ya nyoyo zetu. Hebu kwanza soma Ayubu 22:22. Maneno ya Mungu ama maneno yaliyo ndani ya Biblia, Mungu anataka tuyaweke ndani ya nyoyo zetu. Yaani ikiwa bado yako katika kitabu, hiyo siyo mapenzi ya Mungu, bali ni maandiko haya, neno la Mungu liweze kukaa ndani yetu. Inasemaje?
Kitabu ni cha Ayubu 22:22 inasema, uyapokee tafadhali
22:22. Ehe, uyapokee. Yaani Mungu anatusii, andiko linatusii, uyapokee tafadhali
mafunzo yatokayo kinywani mwake,
mafunzo yanayotoka kwa kinywa cha Mungu
na maneno yake yaweke moyoni mwako.
na maneno ya Mungu uyaweke moyoni mwako. Kwa hivyo unafaa utoe yale maneno katika kitabu uyaweke ndani yako, na ndipo Paulo anasema ya kwamba neno la Kristo na likae ndani yetu kwa wingi, Wakolosai 3:16, ya kwamba neno la Mungu linafaa likue kwetu kwa wingi. Hii ndiyo chakula ya kiroho inaitwa the spiritual food. Watu wengi huwa wanaegemea katika kula chakula cha kimwili, lakini chakula cha kiroho wanakitupilia mbali, na hakuna atakayeishi milele bila chakula hiki cha kiroho. 3:16 Wakolosai inasemaje?
Inasema, lakini
Ehe, lakini
samahani,
3:16
3:16 Wakolosai inasema hivi, neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote,
neno ehe, na wapi? Kwa hivyo neno la Kristo linafaa likae ndani yetu kwa wingi katika hekima yote
mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkiambiana, mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu.
na kwa asanti. Kwa hivyo neno la Mungu linafaa likae ndani yetu, si kwa uchache, bali ni kwa wingi. Na muda unakuja, saa hii neno la Mungu linapatikana, lakini muda unakuja ambapo neno hili litatimizwa. Soma Amosi 8:11.
Kitabu
Kutakuwa na njaa ya neno. 8:11, kitabu kinaitwa Amosi.
Amosi.
Saa hii maandiko neno la Mungu ni kwa urahisi ama linapatikana kwa virahisi, ni kuchukua Biblia yako unasoma ama unasikiza mahubiri kama haya, na unakuwa katika mpango wa mbinguni.
Hiyo inasemaje?
8:18.
8:11 Amosi.
11 inasema hivi, 8:11 Amosi.
Ehe.
Angalia, siku zinakuja, asema Bwana Mungu, ambazo nitaleta njaa katika nchi, si njaa ya kukosa chakula wala kiu ya kukosa maji, bali ya kukosa kuyasikia maneno ya Bwana.
Siku zinakuja, asema Bwana Mungu, ambazo lakini ni njaa ya nini? Kwa hivyo kutakuja njaa ya kukosa kuyasikia maneno ya Bwana.
Inaendelea ikisema hivi, nao watatangatanga toka bahari hata bahari,
Nao watu watatagataga kutoka bahari hata bahari,
na toka upande wa kaskazi hadi upande wa mashariki.
na kutoka upande wa kaskazini hadi upande wa mashariki wakitafuta neno.
Watapiga mbio wakienda huko na huko
Watapiga mbio, wataenda huko na huko
kulitafuta neno la Bwana wasilione.
kulitafuta neno la Bwana, lakini halitapatikana.
Inaendelea ikisema, siku hiyo wanawali wazuri na wavulana watazimia kwa kiu,
Ikisemaje? Siku hiyo wanawali wazuri na wavulana walio na nguvu watazimia kwa kiu, na hao
na hao wapaao kwa dhambi ya Samaria
wanaokaa kwa dhambi ya Samaria.
na kusema, kama aishivyo Mungu wako, e Dani, na kama aishivyo njia ya Beersheba, hao nao wataanguka wasiinuke.
Dani. Kwa hivyo ni maeneo yote, na Mungu akafanya rihaso wakati wa corona. Mungu akafanya rihaso, na kile ambacho tunaangalia ni ya kwamba itafika mahali Mungu aseme sasa watu hao wamesikia neno la kutosha, wacha kwanza wa practice kile ambacho wamejifundisha. Na ndipo Biblia Mungu anasema, hebu soma Yakobo 1 mstari wake ni wa 22, ya kwamba usiwe msikilizaji peke yake ama msomaji wa maneno ya Mungu maandiko, bali kuwe msikilizaji au msomaji mtendaji. Inasemaje Ayubu ama Yakobo 1 mstari wake ni 22?
Inasema, lakini iweni watendaji wa neno,
Lakini iweni watendaji wa neno,
wala si wasikizaji tu,
wala si wasikizaji tu,
hali mkijidanganya nafsi zenu.
hali mkijidanganya nafsi zenu.
Kwa sababu mtu akiwa msikizaji wa neno tu,
Kwa sababu yaani mtu akiwa ni msikilizaji au msomaji wa maandiko,
wala si mtendaji,
wala asitende kile anakisoma ama kukisikia
mtu huyo ni kama mtu anayejiangalia uso wake katika kioo.
katika kioo, halafu mara
Maana hujiangalia kisha huenda zake, mara akasahau jinsi alivyo.
na akasahau jinsi alivyo. Yaani mtu ambaye ni msikilizaji au msomaji wa maandiko bali si mtendaji, anafananishwa na mtu anayejiangalia kwa kioo alafu anaenda anasahau. Mungu anasema tusiwe wasikilizaji wasahaulifu ama wasomaji wasahaulifu. Teremka msomaji,
Inaendelea ikisema hivi, mtu akidhani ya kuwa anayo dini wala haizuii ulimi wake kwa hatamu.
ikisemaje? Anayo dini. Msomaji, mstari nadhani 24, nadhani umeruka kidogo.
Naam, maana hujiangalia
Inasemaje? Maana huyo anayejiangalia kwa kioo hujiangalia,
kisha huenda zake,
kisha huenda zake,
mara akasahau jinsi alivyo.
mara akasahau jinsi alivyo.
Lakini aliyeitazama sheria kamilifu iliyo ya uhuru
Lakini aliyeitazama sheria kamilifu iliyo ya uhuru na kukaa humo,
na kukaa humo, asiyo msikiaji msahaulifu,
hebu sikia hapo, asiwe msikiaji wa maandiko ama msomaji wa maandiko, asiwe msahaulifu,
bali mtendaji wa kazi,
bali mtendaji wa kazi huyo,
huyo atakuwa heri katika kutenda kwake.
yaani atabarikiwa, atakuwa heri katika kutenda kwake. Kwa hivyo tunafaa kuwa wasikilizaji na wasomaji wa maandiko matakatifu na kuyashika yaliyoandikwa humo. Hebu soma Ufunuo 1:3. Ufunuo 1:3. Tunafaa kuwa wasikilizaji au wasomaji na pia wenye kuyashika maneno ya Mungu. 1:3 Ufunuo inasemaje?
Inasema, heri asomaye na wao wayasikiao maneno ya unabii huu na kuyashika yaliyoandikwa humo.
Heri na Andiko limesema heri wayasikiao na wayasomao, na sio kusikia na kusoma peke yake, bali ni mpaka kuyashika yaliyoandikwa humo. Asanti. Kwa hivyo maneno yaliyoandikwa ndani ya Biblia yanafaa tuyashike yakae ndani ya nyoyo zetu. Hebu soma Methali 3, anza mstari wake ni wa kwanza. Methali 3 mstari ni wa kwanza. Maneno haya ya Mungu yanafaa yakae ndani yetu. Mawaidha yote ambayo yanatoka kwa Mungu, mafundisho ambayo yanatoka kwa Mungu, mafundisho ya Biblia, maandiko matakatifu yanafaa yakae ndani yetu kwa wingi. Inasemaje?
Inasema hivi Methali 3 mstari wa kwanza.
Sawa.
Basi inasema, mwanangu, usisahau sheria yangu,
Mungu anasema kwanza, anatuita mwanangu, usisahau sheria yangu,
bali moyo
bali ate nini?
wako uzishike amri zangu,
Moyo wako uzishike amri za Bwana, maana
maana zitakuongezea wingi wa siku
zitakuongezea wingi wa siku.
na miaka ya uzima
Kumbe kuna faida katika kushika maandiko ya Mungu ama maneno ya Mungu kukaa ndani yetu.
na amani. Rehema na kweli zisifarakane nawe,
Rehema na kweli zisifarakane nawe. Yaani lazima ukae kwa Mungu akupe rehema na kweli, na kunaye ambaye alikuja kwa rehema na kweli. Hebu kwanza maliza pale kidogo.
zifunge shingoni mwako, ziandike juu ya kibao cha moyo wako.
Zifunge shingoni mwako, ate juu ya kibao cha.
Moyo wako.
Kwa hivyo maneno ya Mungu yanafaa yaandikwe katika nyoyo zetu. Hebu ingia kitabu kinaitwa 1:14 Yohana. Kunaye ambaye alikuja kwa rehema na kweli, na tumesikia andiko linasema rehema na kweli zisifarakane nawe. Yaani rehema na kweli usikubali kuondoke. Na rehema na kweli utaipataje? Kuna yule aliyekuja kwa rehema na kweli. 1:14 kitabu kinaitwa Yohana Injili.
Inasema
Neno.
hivi, naye neno alifanyika mwili
Neno alifanyika mwili
akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake,
akakaa kwetu Yesu, nasi tuna hata saa hii tunazidi kuona utukufu wake,
utukufu kama wa mwana pekee
utukufu kama wa mwana pekee
atokaye kwa
atokaye kwa nani?
Baba, amejaa neema na kweli.
Atokaye kwa Baba, na amejaa neema na kweli, ama rehema na kweli. Kwa hivyo neema na kweli ama rehema na kweli zisifarakane nawe. Njia gani? Kwa kumpokea Kristo aliye Mwokozi. Hiyo ndiyo njia ya kukusaidia neema na kweli zisifarakane nawe. Na ndipo tunazidi kuangalia ya kwamba sisi wenyewe ndiyo barua iliyokatibiwa na Mungu, barua ambaye ni ya kiroho. Sasa si katika mawe, bali ni katika vibao za nyoyo zetu, ama maneno ya Mungu yakae ndani yetu. Hebu soma Wakorintho wa pili 3 mstari wake ni 3.
Wakorintho,
Wa pili
kitabu ni cha Wakorintho wa pili 3:3 inasema hivi, inasema mnadhihirishwa kwamba mmekuwa barua ya
3:3 Biblia. Kwa hivyo Wakristo wamekuwa barua ya nani?
Kristo tuliyoikatibu, iliyoandikwa si kwa wino,
Tuliyoikatibu, iliyoandikwa si kwa kalamu ama kwa wino,
bali kwa Roho wa Mungu aliye hai,
bali kwa Roho wa Mungu aliye hai,
si katika vibao vya mawe,
si katika vibao za mawe,
ila katika vibao ambavyo ni mioyo ya nyama.
ili katika vibao ambavyo ni mioyo ya nyama. Kwa hivyo maneno ya Mungu yakatibiwe ndani yetu, yaandikwe ndani yetu kwa Roho wa Mungu. Na ndipo tunaona Mungu anasema, hebu soma Methali 1:23, atatupea Roho wake naye atatujulisha maneno yake, ama atatujulisha neno la Mungu. Roho wa Mungu akiwa ndani yetu anatujulisha neno la Mungu, yaani anatupeleka ama anatuelekeza katika kweli yote. 1:23 Methali inasemaje?
Inasema, Geukeni kwa ajili ya maonyo yangu.
Geukeni. Mungu anasema geukeni, tugeuke kwa ajili ya maonyo yake.
Tazama, nitawamwagia roho yangu na kuwajulisheni maneno yangu.
Tazama. Na kwa hivyo Mungu atatumwagia roho wake na kutujulisha maneno yake. Baada ya Mungu kutumwagia roho yake, ndipo tutaweza kuyafahamu maandiko matakatifu. Hatutakuwa ni wengine wanasema maandiko ni msitu, bali tutayaelewa kwa sababu tuko na roho wa Mungu. Na ndipo unaona ya kwamba andiko ndani ya Efeso 5:10, tuone vile inasema ya kwamba tunafaa kuhakiki ama kuhakikisha ni yepi yaliyo mapenzi ya Mungu. Tujue mapenzi ya Mungu kwa hakika ni yepi. Hebu soma hiyo
Waefeso 5 inasema hivi Biblia.
Waefeso 5:10. Ehe.
Basi Biblia inasema mkihakiki
Inasemaje? Ate nini?
ni nini impendezayo Bwana.
Kwa hivyo tunafaa kuhakiki ama kuhakikisha ni nini impendezayo Bwana. Hebu soma Warumi 12 mstari wa 2.
Warumi
Tunafaa kuwafahamu mapenzi ya Mungu. Tusikae kuagiza, bali tukuwe watoto wa nuru, tuelewe yale Mungu anayataka siku baada ya siku katika maisha yetu. Mtu wote aliye ndani ya dunia, Mungu ako na kusudi naye na anataka aishi akifanya mapenzi yake. Hebu tuyasikie
12:5 Inasema hivi.
12b. Ehe.
Biblia inasema wala msifuatishe namna ya dunia hii,
Wala hii kwanza ni mapenzi ya Mungu kwamba mwanadamu wewe unaishi duniani usifuatishe namna ama kawaida ama tabia za ulimwengu huu,
bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu,
uachane na mambo ya kidunia, ugeuzwe kwa kufanya upya nia zenu,
mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu
mupate kujua kwa hakika mapenzi ya Mungu
yaliyo mema na yaliyo mema ya kupendeza na ukamilifu.
yaliyo mema ya kupendeza na ukamilifu, perfection. Yaani Mungu anataka watu wafikie perfection, wafikie kimo cha Kristo. Na ndipo tunaona ya kwamba Yesu akaishi duniani pasipo dhambi. Hebu soma Wathesalonike wa kwanza 4 mstari wake ni wa 3. Mapenzi ya Mungu ni kutakaswa kwetu. Wathesalonike ni wa kwanza 4 mstari wake ni wa 3.
Inasema kila mmoja wenu
Inasemaje? Kila mmoja wetu
ajue kuweza mwili wake katika utakatifu na heshima.
4:3.
4:3. Maana haya ndiyo mapenzi ya Mungu,
Maana haya ndiyo mapenzi ya Mungu gani?
kutakaza kwenu, kutakaza kwenu.
Ate asante, fikisha pale. Kwa hivyo mapenzi ya Mungu kwa wanadamu wote ni kutakaswa kwao. Wanatakaswa kwa njia gani? Petero wa kwanza 1:22. Wanadamu watajitakasa kwa njia gani? Watatakasika kwa njia gani? Wataishije bila dhambi? Petero ni wa kwanza 1:22 Biblia.
Waraka wa kwanza wa Petro 1:22 inasema mkiisha kujitakaza roho zenu
1 mstari sawa. Mukiisha kujitakasa roho zenu
kwa kuitii kweli kweli,
kwa kuitii nini? Kwa hivyo wanadamu wanajitakasa roho zenu ama zao kwa kuitii kweli.
hata
Tunajitakasa kwa kutii kweli. Kweli ni nini? 17:17 Yohana.
17:17 inasema hivi, uwatakase katika ile kweli, neno lako ndiyo kweli.
Yohana inasemaje? Kwa neno lako. Kwa hivyo wanadamu, kweli ni neno la Mungu. Wanadamu wanatakaswa kwa kutii maandiko, na ili wanadamu hao wajue iliyo kweli, Yesu alipoingia mbinguni akaweza kuwatuma watu wengine mitume, wengine manabii, wengine wainjilisti, wengine wachungaji na wengine waalimu. Hebu soma Waefeso 4:11. Waefeso 4:11. Yesu kuna karama alizozitoa ndani ya kanisa kwa ajili ya kuwakamilisha watakatifu ama kukamilisha mwili wa Yesu.
Mwili wa Yesu lazima ujengwe hadi ukamilike. Na ndipo unaona ya kwamba Yesu hajarudi, mwili wake haujajengeka ukakamilika. Na ndipo unaona kazi hii bado lazima tuendelee kuifanya ya kuweza kufanya mwili wa Yesu ujengwe. Tumalize nyumbani ama tumalize kazi tuende nyumbani. Inasemaje hiyo?
Waefeso 4.
11.
Naye alitoa wengine kuwa mitume,
Yesu akatoa wengine kuwa mitume apostles,
na wengine kuwa manabii,
na wengine kuwa manabii,
na wengine kuwa wainjilisti,
na wengine kuwa wainjilisti,
wengine kuwa wachungaji na
na wengine kuwa wachungaji na walimu.
walimu, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu,
Kwa hivyo lazima watakatifu wakamilishwe,
hata kazi ya huduma itendeke,
hata kazi ya huduma itendeke,
hata mwili wa Kristo ujengwe.
hata mwili wa Kristo ufanyweje? Na mwili wa Kristo ni kanisa. Wakolosai 1:24. Mwili wa Kristo ni kanisa. Kanisa la Kristo lazima lijengwe. Yesu akawatuma wanafunzi, inaitwa the Great Commission, akawaambia nendeni ulimwenguni mwote mukaihubiri Injili, mukifanya mataifa kuwa wanafunzi wangu. Hiyo ndiyo kazi ya watoto wa Mungu. Lazima mwili wa Yesu ujengwe. Mwili wa Yesu ni nini? Wakolosai 1:24 inasemaje?
Inasema, sasa nayafurahia mateso niliyo nayo kwa ajili yenu, tena nayatimiliza katika mwili wangu
Sasa tena nayatimiliza katika mwili wangu
yale yaliyopungua ya mateso ya Kristo kwa ajili ya mwili wake,
kwa ajili ya mwili wa Yesu.
yaani kanisa lake.
Yani kwa hivyo mwili wa Yesu ni kanisa la Yesu. Huo ndio mwili wa Yesu na lazima ujengwe. Na wale ambao wanajenga ama wanatengeneza ama wanaitwa kanisa ni watu ambao wana imani moja, watu ambao wamekubali Kristo awe kiongozi. Hao ndio wanaitwa kanisa. Yaani sisi tulio watu ndio mwili wa Kristo ambao unafaa kujengwa hata uweze kufika kikamilifu ama uweze kukamilishwa. Hebu soma kitabu kinaitwa 12:5 Warumi. 12:5 Warumi. Mwili wa Yesu ni sisi, ni Wakristo, ni watu wa kanisa ambao wako kwa imani ya kweli. Hiyo inasemaje?
Kitabu ni cha Warumi 12:5. Vivyo hivyo na sisi tulio wengi tu mwili mmoja katika Kristo,
Vivyo hivyo na sisi tulio wengi tu mwili mmoja katika Kristo.
na viungo kila mmoja kwa mwenzake.
Kwa hivyo sisi ambao ni watu ambao wanamfuata Kristo, wamefanyika wanafunzi wa Yesu, hao ndio wanatengeneza mwili wa Yesu. Wakorintho wa kwanza 12:27. Sisi ndio mwili wa Yesu, yaani kanisa la Mungu ndio mwili wa Yesu, na lazima mwili wa Yesu ujengwe. Na tukaona kuna karama Mungu aliweza kuamsha duniani ili mwili wa Yesu ujengwe, kanisa la Mungu lijengwe, liweze kukubalika ama kuwafikiana katika matakwa ya kuingia mbinguni. Hiyo inasemaje?
Wakorintho wa kwanza inasema hivi, basi ninyi mmekuwa mwili wa Kristo
12:27. Basi kwa hivyo sisi wa Kristo tumekuwa mwili wa Kristo
na viungo kila mmoja pekee yake.
na viungo sisi kila moja peke yake. Kwa hivyo sisi ndio ama sisi ndiye ama ndio mwili wa Yesu, na tumesikia mwili wa Yesu ni kanisa lake, na ndipo tunaona Yesu anasema palipo wawili au watatu niko katikati yao. Mathayo 18:20. Yesu anasema ya kwamba walipo wawili au watatu kwa ajili ya jina langu niko pamoja nao.
Mathayo
Hiyo ndio inaitwa kanisa. Inasemaje?
inasema hivi, kwa kuwa walipo wawili watatu wamekusanyika kwa jina langu, nami nipo papo hapo katikati yao.
Kwa kuwa au ndiyo Kwa hivyo Yesu anasema palipo wawili au watatu wamekusanyika kwa ajili ya jina lake, anasema ako hapo papo katikati yao. Na ndipo tunaona ya kwamba sisi tunakuwa na ushirika na viungo tofauti tofauti ili kuweza kujenga mwili. Mwili unakuwaga na viungo tofauti tofauti, na viungo hizi huwa zote zinautengeneza mwili mmoja, na huu mwili mmoja ni kanisa. Viungo ni watu ambao wanakusanyika kwa ajili ya jina la Yesu, na hivi viungo ambavyo vinazidi kuunganika kwa ajili ya jina la Yesu ndio wanaitwa wanafunzi wa Yesu ambao wanadumu katika neno la Yesu. Hebu soma Yohana 8:31. Yohana 8:31, Biblia
Yohana 8.
31.
Basi Biblia inasema hivi, basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini, ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli.
Ehe. Aka kwamba ninyi mume. Yesu anasema wale watakaa katika neno lake watakuwa wanafunzi wake kweli kweli. Kwa hivyo kile ambacho kinatudhihirishia, kinatuthibitishia ya kwamba tuko ndani ya Yesu ama tufanyika viungo vya mwili wa Yesu Kristo, kanisa lake, ni ya kwamba tunadumu katika neno. Kama hatudumu katika maandiko, basi inadhihirika tumeingia upande mwingine. Na ndipo unaona mambo ni mawili, kuna giza, kuna nuru. Unaona kulikuwa mchana, kulikuwa na nuru. Saa hii unataka kukua usiku, giza linaanza kuingia. Mambo ni mawili, kuna mzee na kuna mke. Mambo ni mawili, kuna kifo na kuna uzima. Mambo yanakuwaga mawili mawili, na mambo haya ndiyo ambayo tunazidi, Mungu anazidi kutaka tuweze kuwa ni wenye kuchagua njia ya kweli. Hebu soma 30:19, kitabu kinaitwa Kumbukumbu la Torati 30:19.
Kitabu ni cha Kumbukumbu la Torati 30 mstari ni wa 9 19.
30 mstari wake 19 inasemaje?
Basi Biblia inasema hivi, inasema nasishuhudiza mbingu na nchi
Mungu anasema Mungu anasema nazishuhudisha mbingu na nchi
juu yenu hivi leo kuwa nimekuweka mbele yako uzima na mauti, baraka na laana.
juu yenu hivi leo kuwa ametuwekea mbele yetu uzima na mauti, baraka na laana. Yaani mambo ni mawili mawili, uzima, mauti, baraka, laana. Nini tena?
Basi chagua uzima ili uwe hai, wewe na uzao wako.
Chagua uzima ili uwe hai na kwa hivyo Mungu anasema ni kweli ameweka kifo ama mauti na uzima mbele ya kila mwanadamu, na mwanadamu anafaa kufanya maamuzi ya kuweza kupata mauti ama kupata uzima wa milele. Lakini Mungu anatoa mashauri ndani ya hiyo Kumbukumbu la Torati 30:19 ya kwamba tuchague uzima. Njia gani ya kuchagua uzima? Teremka na andiko.
Inaendelea ikisema hivi,
Ndiyo.
inasema kumpenda Bwana Mungu wako,
Kumpenda Bwana. Kwa hivyo hii ndiyo njia ya kuweza kuchagua uzima ili tuwe hai. Kumpenda Bwana Mungu wako,
kuitii sauti yake
kuitii sauti yake. Na jana tukaona sauti ya Mungu ni maandiko.
na kushikamana naye, kwani hiyo ndiyo uzima wako
Na kushikamana na Mungu. Hiyo ndiyo uzima wetu
na wingi wa siku zako,
na wingi wa siku zetu.
upate kukaa katika nchi Bwana aliyowaapia baba zako Ibrahimu na Isaka na Yakobo Atawapa.
Atawapa. Kwa hivyo Mungu anataka tuchague uzima, na tumeona kumpenda Mungu, kumpenda Bwana, kuweza kushika maagizo yake, amri zake, kuweza kuisikia sauti yake, huku ndiko kuchagua uzima. Mungu kile anataka kwa wanadamu ni wasikie sauti yake, watii maandiko, alafu waweze kuzidi kukaa mbele za Mungu. Hiyo ndiyo tu mapenzi ya Mungu. Na ndipo tunazidi kuangalia ya kwamba jinsi ambavyo Mungu amezidi kutaka wanadamu waweze kuishi duniani ni wakifuata nyayo za Yesu. Hebu soma Petero wa kwanza 2 mstari wake ni 21. Yesu alituachia kielelezo ili tufuate nyayo zake. Yaani maisha yako yanafaa yafanane na ya Yesu. Yesu hakufanya dhambi. Kwa hivyo pia nawe unafaa kuishi bila dhambi, na Yesu ndiye atakaye kusaidia. Ukiona bado unang'ang'ana na dhambi, basi hujamkubalisha Yesu aweze kutamalaki ndani yako. Inamaanisha bado uko kwa uongo, kwa sababu Yohana 8:32 inasema, Yesu anasema tena tutaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itatuweka huru, itatuondoa katika utumwa wa dhambi. Kwa hivyo wale ambao wamefahamu kweli, kwa sababu maandiko ya Mungu ni ya kweli, hao lazima wakuwe huru kutokana na utumwa wa dhambi. Petero wa kwanza 2:21.
Inasema kwa sababu ndiyo mlioitiwa, maana Kristo naye aliteswa kwa ajili yenu,
Ehe. Kwa sababu Kristo naye akateswa kwa ajili, si kwa ajili yake,
akawaachia kielelezo,
bali kwa ajili yetu, akatuachia kielelezo.
mfuate nyayo zake.
Kwa hivyo tunafaa kuishi tukifuata nyayo za Yesu. Ehe.
Inaendelea ikisema
Ikisemaje?
yeye hakutenda dhambi,
Yesu hakutenda dhambi. Kwa hivyo pia nasi tunafaa kuwa watu ambao hawatendi dhambi, tufanane na Yesu. Ehe.
wala hila haikuonekana kinywani mwake.
Wala hila haikuonekana kinywani mwake.
Yeye alipotukanwa hakurudisha matukano,
Yeye alipotukanwa hakurudisha matukano. Sio kama leo unasikia mtu na ni Mkristo akitukanwa, baadaye utakuja kushangaa ni kama amesomea shule ya matusi, akisemaga utanijua uliniona usiku. Yaani tunafaa kumuiga Yesu, sio kuiga dunia. Hayo ni mambo ya kidunia. Yesu alipotukanwa hakutukana, bali alifanyeje?
alipoteswa hakuogofya,
Alipoteswa hakuogofia,
bali alijikabidhi kwake yeye
bali alijikabidhi kwa Mungu
ahukumiwe kwa haki.
ambaye anahukumu kwa haki,
Yeye mwenyewe
Yesu mwenyewe.
alizichukua dhambi zetu
Kumbe Yesu alizichukua dhambi zetu.
katika mwili wake juu ya mti.
Kile unafaa kufanya ni kuwa muamini peke yake. Dhambi zetu Yesu aliweza kuzichukua juu ya mti.
Juu ya mti, tukiwa wafu kwa mambo ya dhambi,
Kwa hivyo tunafaa tukue wafu kwa mambo ya dhambi,
tuwe hai kwa mambo ya haki.
tuwe hai kwa mambo ya haki.
Na kwa kupigwa
Righteousness ama right doing. Righteousness ni right doing, kufanya yale ambayo Mungu ameyafunua ndani ya Biblia, yaani yaliyo mapenzi ya Mungu. Ehe. Na kwa kupigwa kwake Yesu tuliponywa.
mliponywa.
Kwa hivyo msaada wa kila mwanadamu aliye chini ya mbingu uko kwa Yesu Kristo. Hakuna msaada kwingine ama pengine popote. Na tumesikia kwamba tunafaa kufuata nyayo za Yesu, jinsi ambavyo Yesu aliishi duniani, pia nasi tuishi hivyo, tufanane na mwana wa Mungu, na kwa njia hiyo tunafanyika mwana ama wana wa Mungu. Hebu soma kitabu kinaitwa Ufunuo wa Yohana 2:26. Ufunuo wa Yohana 2:26.
Kitabu
Tudumu katika matendo ya Kristo, akaishi akatuachia kielelezo. Inasemaje?
Ufunuo Yohana 2:26.
Ndiyo inasema ehe,
Basi Biblia inasema hivi, inasema ila mlicho nacho kishikeni sana
ila ehe, tulicho nacho tukishike sana.
hata nitakapokuja.
Yesu anasema hata atakapokuja,
Na yeye ashindaye
na yeye anayeshinda
na kuyatunza matendo yangu, kuyatunza matendo yangu hata mwisho,
kumbe na kuyafanyeje? Kwa hivyo watu wa Mungu wanafaa kuyatunza matendo ya Yesu hata mwisho, waishi kama Yesu alivyoishi. Ehe.
nitampa mamlaka juu ya mataifa.
Kwa hivyo huyo atapewa mamlaka juu ya mataifa. Na mapenzi ya Mungu ni tuweze kudumu tukimfuata Yesu aliye njia, kweli na uzima. Na ndipo tunaangalia kwamba Yesu ni mwokozi wa ulimwengu, yeye ndiye nuru ya ulimwengu. Hebu soma Yohana 8 mstari wake 12. Yohana 8 mstari 12. Yesu ndiye nuru ya dunia. Wale watakao kuja kwa Yesu hawatakuwa gizani, bali watakuwa katika nuru. Hiyo inasemaje?
8 na Yohana 8.
Kwa sababu dunia imejaa giza, dunia iko katika giza, lakini waliomkubali Kristo wako katika nuru kubwa. Inasemaje? 8
Kitabu ni cha Yohana Mtakatifu 8:12 inasema hivi, inasema basi Yesu akawaambia tena akasema, mimi ndimi nuru ya ulimwengu,
inasema ehe, ndiyo, aje, Yesu anasema mimi ndimi nuru ya ulimwengu,
yeye anifuataye hata kwenda gizani
yeye atakayemfuata Kristo hatakwenda gizani kamwe,
kamwe, bali atakuwa na nuru ya uzima.
bali atakuwa na nuru itakayomwelekeza uzimani. Yesu ndiye nuru ya ulimwengu, na tunamhubiri Kristo aliyesulubiwa msalabani, hatujihubiri sisi wenyewe. Hebu soma Wakolosai ama kitabu kinaitwa Wakorintho wa kwanza 1:23. Wakorintho wa kwanza 1:23 Biblia.
Kitabu ni cha Wakorintho wa kwanza.
Wa kwanza 1 mstari wake ni 23. Tusikie vile Biblia inasema
Wakorintho wa kwanza
1:23, na hata afadhali kama si maandiko ambayo tunafaa kuyasoma, inafaa hata kama sisi tunayehubiri tusiongee, kwa sababu ni hatari sana baada ya kuwa na nafasi kama hii, halafu labda tukose kuwa ni wenye kufundisha neno la Mungu ama kuzingatia maandiko matakatifu. Tunamhubiri Kristo aliyesulubishwa ama aliyesulubiwa. Inasemaje?
inasema hivi, bali sisi tunamhubiri Kristo
Bali sisi tunamhubiri Kristo aliyesulubiwa.
aliyesulubiwa, kwa Wayahudi ni kikwazo na kwa Wayunani ni upuuzi.
Na yani, na usikuwe hapo katika hicho kitengo, kwa Wayunani ati ni kikwazo, kwa Wayahudi ati ni upuzi. Usikubali kukaa pale, bali kuwa ni mwenye kukubali Yesu Kristo aliyesulubishwa msalabani. Na ndipo tunapozidi kuangalia ya kwamba Yesu ndiye nguvu za Mungu. Hebu soma mstari wa 24 hapo hapo.
Mstari wa 24 inasema, bali kwa hao waitwao
Bali wale walioitwa watoto wa Mungu wa Kristo Yesu,
Wayahudi kwa Wayunani ni Kristo nguvu ya Mungu na hekima ya Mungu.
Wayahudi kwa Wayunani, ni Kristo nguvu ya Mungu na hekima ya Mungu. Kwa hivyo tukimpokea Kristo tumepokea nguvu ya Mungu na hekima ya Mungu. Mstari wa 30, Yesu ndiye amefanywa haki kwetu, ndiye amefanywa ukombozi, ndiye amefanywa hekima kwetu, na ndiye nuru ya ulimwengu. Kwa hivyo tukimpokea Kristo Tunapokea utajiri wote wa mbinguni, na huu ni utajiri wa kiroho. Hiyo inasemaje?
Inasema hivi, bali kwa yeye ninyi mmepata kuwa katika Kristo Yesu,
Kwa Kristo tumepata kuwa katika Kristo Yesu
aliyefanywa kwetu hekima itokayo kwa Mungu,
aliyefanywa kwetu hekima itokayo kwa Mungu na haki na utakatifu na ukombozi, kusudi
na haki na utakatifu na ukombozi, kusudi kama ilivyoandikwa, yeye aonaye fahari na aone fahari juu ya Bwana.
kama ilivyoandikwa, yeye aonaye fahari na aone fahari juu ya Bwana. Kumbe Yesu ndiye amefanywa kwetu haki, hekima, ukombozi, na amefanywa kwetu njia, kweli na uzima. Yaani tukimpokea Kristo tumepokea njia na kweli na uzima. Na ndipo tunapozidi kuangalia andiko limesema aonaye fahari na aone fahari juu ya Bwana. Hebu soma 10:17 Wakorintho tusikie vile inasema. 10:17 inasemaje?
Inasema hivi, Wakorintho wa kwanza inasema, kwa kuwa mkate ni mmoja.
Ehe. Ehe. 10 wa pili, si wa kwanza. Wa pili 10:17. Aonaye fahari na aone fahari juu ya Bwana.
Inasema hivi,
Mwenye utajiri hafai kujisifu kwa sababu ya utajiri wake. Mwenye hekima hafai kujisifu kwa sababu ya hekima yake. Mwenye nguvu hafai kujisifu kwa sababu za nguvu zake, bali aonaye fahari na aone fahari juu ya Bwana, ama kwa sababu ya Bwana. Inasemaje?
inasema lakini yeye ajisifuye na ajisifu katika Bwana.
Lakini yeye kama kutapatikana anayejisifu, na ajisifu katika nani? Katika Bwana. Aonaye fahari na aone fahari juu ya Bwana. Na ndipo tunapozidi kuangalia Mungu mapenzi yake ni wote ambao ni wenye mwili wa mkubali Kristo, kwa sababu amepewa mamlaka aweze kuwapa wote wenye mwili uzima wa milele. Ukiwa wewe ni mwenye mwili, ujue Yesu amepewa mamlaka na Mungu juu yako, ili baada ya kumkubali Kristo akupe uzima wa milele. Yohana 17 mstari wa pili. Yohana 17 mstari wake ni wa pili, inasemaje?
Yohana 17 mstari wa pili.
Mstari wa pili inasema Yesu amebeba mamlaka kwa watu wenye mwili ili awape uzima. 17 mstari wake ni wa pili. Biblia inasemaje?
Inasema hivi, kama vile ulivyompa mamlaka juu ya wote
Ehe. Yesu amepewa mamlaka juu ya wote wenye mwili
wenye mwili, ili kwamba wote uliompa awape uzima wa milele.
ili kwamba wote waliopewa Yesu aweze kuwapa uzima wa milele. Na Mungu anataka tupokee uzima wa milele. Ni kipawa ambacho amezidi kutaka tuweze kuwa nacho, lakini hatuwezi kipata nje ya Yesu. Na Mungu azidi kutuhifadhi, azidi kutujalia neema na kuweza kutusaidia tudumu katika Kristo Yesu. Na tutaweze kutamatisha pale, tuweze kuomba, alafu Mungu atujalie aliye Baba tuweze kupata nafasi ya kuweza kuingia mchana mapema kwa ajili ya kuzidi kuisikiza sauti ya Mungu. Wacha na tuweze kuomba. Baba wetu uliye mbinguni, ninakushukuru ni vyema kwa sababu ya masaa haya umezidi kutujalia nafasi ya kuweza kuzidi kunena neno lako maeneo haya. Kutoka tulipoingia tumekuwa tukizingatia neno lako. Wote ambao wamesikia sauti hii, neno lako, sauti yako, zidi kuwa pamoja nao na malaika wako wazidi kuhimiza neno lako ndani yao na hata ndani yetu tuzidi kuwa dalika zote kwa ajili ya ufalme wako. Tujaze na nguvu na uwezo zote, tuadalike, tudumu tukifanya mapenzi yako, tuweze kuwa wanajeshi wako. Ni katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kutoa shukrani. Amina. Mungu aweze kuwahifadhi na kutuhifadhi zote, ikimpendeza masaa ya mchana tuweze kufika mapema, basi itakuwa ni vyema tuzidi kuweza kuzingatia yanayotoka kwa Mungu, yaani neno lake. Hii ndiyo habari ya mbinguni. Habari njema ya ufalme wa mbinguni ni maandiko matakatifu. Mungu atuhifadhi.